Utovu wa usalama umeendelea kuwa donda sugu katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya na hasa katika kaunti ya Turkana. Hali hii ikimlazimu waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kutua katika kaunti ya Turkana ili kuandaa kikao cha majadiliano na vikosi vya usalama sawa na viongozi wa maeneo hayo wakiwemo wa kisiasa ili kuafikiana jinsi ya kukabiliana na utovu wa usalama katika kaunti hiyo ya Turkana.
We add the number of NPRs within Turkana County by 468, which will be spread across the areas where we still have problems. We still have problems in Turkana East, parts of Turkana South, Loima, and also in our border with the South Sudan, the Nadapal area, and also in the north, we still have issues, a little different in Kibish area and Todonyang. I have asked the county security team again to supervise a public participation exercise and generate proper minutes, working together with the political leaders so that we can have more units for this area.
Kindiki ametoa shinikizo kwa vikosi vya usalama kushirikiana na wananchi katika maeneo hayo kusitisha wizi wa mifugo na pia kuhakikisha kuwa mifugo walioibiwa wanarejeshwa mara moja, akiahidi pia kuongeza vifaa vya kukabiliana na wahalifu hao.
6,800 livestock has been stolen from Turkana County by criminals who are suspected to be coming from neighboring county. And out of the 6,800, we have recovered 5,600. 1,200 livestock, heads of cattle and camels are outstanding. I have directed the county security and intelligence team to look for the remainder of the livestock, recover it and hand it over to their owners. As you're aware, our officers are doing their best and the government is supporting them by modernizing their equipment because we do not want to have casualties among law enforcement officers.
Wananchi na wakazi wa kaunti ya Turkana wameombwa kuwa na subira wakati huu serikali inatia fora kumaliza uhalifu katika maeneo hayo, Waziri Kindiki akiahidi kuwa watafanya kila wawezalo kama serikali kuu.
Our assurance to the people of Turkana and the people of Kenya in all the counties that are affected by this problem, we are not yet there, but we are getting there. The equipment which has come will be supplemented by another equipment we are expecting in 2 weeks, and that equipment includes air assets which will coordinate with the ground teams. And these air assets are armored, so they are able to carry out kinetic operations from the air, and that is the only language that bandits and livestock thieves understand.
Aidha, mfumo wa kidiplomasia utatumika kurejesha uhusiano mwema baina ya taifa la Kenya, Sudan Kusini na Uganda, hasa katika maeneo ya mipakani, akisema kuwa marais wa mataifa haya watatembelea eneo hilo ili kuafikiana ipasavyo.
We are engaged at diplomatic and state-to-state level to resolve those issues, including about 42 or so of our kinsmen from our country who are in jail in Uganda. The negotiations are at an advanced stage, and we are expecting in the next 2 months or so, the President of Kenya, the President of Uganda will be in this region with a view to having a general resolution on the cross-border problems we have.
Fredrick Ombua, Undugu TV.